Nataka niombe na wewe maombi ya kibali. Utakiri maneno haya ishara kujiunga nami katika maombi. Utainua mkono wako mmoja juu au ikiwezekana yote, kisha sema maneno haya. Sema: Bwana Yesu, najikabidhi mbele zako. Ninaomba rehema na msamaha kwa kila nililokukosea. Natubu kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu wa karibu yangu. Ni wakati huu najiunganisha na maombi haya ya kuomba kibali, nami napokea kibali kwa jina la Yesu. Kila uzito, kila uharibifu, kila kukataliwa sio fungu langu kwa jina la Yesu. Leo hii ninakiri ya kwamba napokea kibali. Nakemea na kukataa kila mpango wa shetani katika maisha yangu na katika kazi zangu. Napokea kibali cha kila jambo katika jina la Yesu. Basi utaendelea kuomba pamoja nami. Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya imani hii na hatua hii ambayo mtumishi wako amejiunga nami. Mungu, ushindwi kwa lolote lile. Unaweza kufanya hata mambo ambayo yamepita fahamu zetu. Kwa kuwa Mungu tunaamini kibali ni kila kitu. Basi ni wakati huu Bwana, ninaomba mtu huyu mpatie kibali. Najua Bwana ukimpatia kibali hatahangaika wala kutumia nguvu kwenye mambo yake. Najua Bwana kibali kinatoka kwako. Ikiwa mtu umeweza kumkubali, basi kila mtu atamkubali. Nakumbuka nyakati za Sauli ambaye ulimkataa. Ulipomkataa Mungu, Sauli alikuwa na nyakati ngumu. Nami naomba Bwana, kama kuna mahali popote tumekosea, tumepoteza mahusiano na wewe, Baba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha wako, naomba huruma zako kwa jina la Yesu. Ni wakati huu Bwana, ninaomba kibali katika jina la Yesu. Navunja kila nguvu za giza, navunja kila mipango ya shetani inaondoa kibali. Ewe adui na kuondoa, ewe pepo na kuondoa, ewe roho chafu unayemfanya mtu huyu akataliwe, naondoa roho ya kukataliwa kwako, kuachie kwa jina la Yesu. Ewe pepo la kumfanya mtu huyu akataliwe, toka kwa jina la Yesu. Na kukemea, toka, achia kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia kibali chake, achia kibali chake na kufukuza katika jina la Yesu. Natamka ufunguliwe, kile kibali chako kirejee. Ewe roho ya kukataliwa, roho ya kuzungushwa, roho ya kuonewa, toka, toka kwa jina la Yesu na kulipua. Achia kwa jina la Yesu. Nafungua kibali chako. Hiyo roho chafu inayokufunga ikuachie. Lipuka, lipuka, lipuka. Toka roho chafu, toka roho ya kukataliwa na kukemea. Achia, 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 achia. Toka kwa jina la Yesu. Moto kuanzia sasa. Yes, nasikia nguvu ya Mungu. Nasikia nguvu ya Mungu inapita. Hiyo nguvu ya Mungu inapita. Hiyo roho ya giza ambayo imekufunga, hiyo roho inaondoa kibali chako, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa, ondoka, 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 ondoka. Spirit of rejection, ondoka, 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 ondoka. Toka. Toka kwa jina la Yesu nakukemea. Achia kibali cha mtu huyu, kibali cha kazi, kibali cha afya, kibali cha ndoa, kibali cha uchumi mzuri. Naamuru kuanzia sasa kifunguke. Naamuru sasa kifunguke. Kibali, kibali, kibali chako, kibali cha majibu yako, kibali, kibali cha safari yako, kibali, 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 kibali. Pokea kibali kwenye kazi hiyo. Pokea kibali huko ambako unaenda kwenye ushindani. Mungu akupe kibali katikati ya watu wengi. Pokea kibali cha peke yake. Pokea kibali cha kipekee, kibali cha kukubalika, kibali cha kutambulishwa. Mungu akuinulie watu, Mungu akufanyie wepesi. Kila nguvu ya giza ambayo ilikuwa inakufanya ukataliwe na iondoa. Roho ya kusaulika na iondoa. Roho ya kuonewa unaiondoa. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu, ondoka. Ondoka na kukemea, na kukemea. Nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya. Tulia kuanzia sasa. Toka cha nafsi hii. Nafungua kibali, nafungua kibali. Mungu akupe kibali. Mungu akutambulishe. Tambulishwa, tambulishwa, tambulishwa na nguvu za Mungu. Tambulishwa na nguvu za Mungu. Hiyo roho chafu naiondoa. Hiyo roho inayokuharibia, kama ni nguvu za mizimu, kama ni nguvu za majini, ni nguvu za mapepo, ni nguvu za uchawi zinazoondoa kibali chako ili usionekane, ili sura yako isionekane, na ikomboa sura yako. Pokea kibali cha sura. Kila uchafu kwenye sura, kila nguvu za giza, kama umechafuliwa kwenye sura, uonekane tofauti na ulivyo ndani. Wengine mnaitwa majina mabaya, sivyo mlivyo ndani. Wengine mmeenda mahali kwa kuangaliwa tu watu wakawajaje vibaya. Hiyo roho chafu ikuachie. Kama kuna vazi lote umevikwa, vua hilo vazi katika ulimwengu wa roho. Nalivua hilo vazi, nalivua hilo vazi, hilo vazi la kukataliwa kwenye mikono, kibali cha mikono, kibali cha kukamata pesa na kukaa, na amuru kirejee kwako. Wengine pesa inapita tu mkononi haikai. Wengine mambo yenu hayakai, hayadumu. Mnaenda mahali mwanzoni mnakubalika, lakini baada ya muda mnaanza kukataliwa, mnaanza kuonekana wabaya, mnatengenezewa kesi, mnatengenezewa mambo ambayo sio ya kwenu. Naondoa hiyo roho chafu, chomoka, toka kwanza sasa. Achia kibali cha mtu huyu, achia kibali chake, achia kwanza sasa, kang'ae, ng'aa, ng'aa kwa jina la Yesu. Na komboa hatua zako. Wengine miguu yenu imefungwa.
Zimefungwa hatua zenu ili msiweze kupiga hatua, ili msiweze kwenda mahali pa maana, ili msikutanishwe na watu sahihi. Katika jina la Yesu nafungua hatua zako, nafungua hatua zako, nafungua hatua zako. Kila aliyesimamia alama za hatua zako, kila aliyesimamia hatua zako, nyayo zako akuachie. Nafungua kuanzia sasa, nafungua kuanzia sasa, nafungua kuanzia sasa, nafungua kuanzia sasa, nafungua kuanzia sasa. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Kibali, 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 kibali kiongezeke, kibali kiongezeke. Nafungua milango ya kibali, nafungua kibali, kibali chako, kibali chako, tambulishwa, tambulishwa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafuta kila nguvu za giza, nafuta kila nguvu za kipepo. Toka, toka kwa jina la Yesu. Ninakukemea. Achia mtu huyu, achia kibali chake, acha kubalike pale kwenye biashara zako. Kibali, kibali cha uzao, funguliwa, kibali cha afya njema, magonjwa yote yaondoke. Pokea uzima, pokea afya njema, pokea amani, pokea wepesi. Kila ulipokataliwa, kila uliposhindwa, ulipopata hasara, baada ya maombi haya ukavuke, baada ya maombi haya ukafanyikiwe. Kila mahali ambapo walikukataa wakakutafute, kila mahali ambapo walikuonea, Mungu akurejeshee heshima yako katika jina la Yesu. Kibali cha heshima kirudi kwako. Pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima. Uko mtu ambaye unatamani kuoa, unatamani kuolewa, lakini adui ameondoa kibali cha ndoa kwako. Kila mtu anakukataa, unapata mahusiano hayadumu. Roho chafu, toka, toka, mwachie mtu huyu katika jina la Yesu. Kibali cha uzao wako, kuna watoto uko nao wameondolewa kibali, na wafungulia kibali sasa. Mungu akusaidie. Kibali cha kumjua Mungu, kibali cha kukubalika mbele ya viongozi, mbele ya watu wenye mamlaka. Mungu akusaidie. Pokea kibali. Wale ambao ni wanasiasa, pokea kibali, pokea kibali kwa jina la Yesu. Na ndugu yako mwanasiasa, pokea kibali katika jina la Yesu. Kila ambaye Mungu amemkusudia katika neema, basi kibali cha Bwana kiwe juu yake. Pokea kibali kwa jina la Yesu, ukawe na kibali, ukapenye kila mahali katika jina la Yesu. Kila mambo yako usitumie nguvu tena, bali kibali kikakutambulishe. Pokea utambulisho wa kimungu, pokea utambulisho wa kimungu, nenda katambulike na kuombea. Pokea kibali cha Mungu, pokea kibali cha Mungu. Mungu akuinulie watu, Mungu akutambulishe, Mungu akupe kibali kwa wateja wako, kwa kazi yako, kwa ofisi yako. Mungu akupe kibali. Kila maadui wapigwe kwa jina la Yesu. Adui zako wote moto wapigwe. Watesi wako wanakutegea mitego, tunaitegua na ilipua hiyo mitego, na itegua hiyo mitego. Kila mtego wa adui uliosimama juu yako uharibike, upinduke katika jina la Yesu. Pokea mafuta mapya, pokea kibali cha Mungu. Sura yako ninaiombea, kamata sura yako, naombea sura yako ipokee kibali, sura yako ipokee kibali. Pokea kibali cha muonekano, pokea kibali cha muonekano. Naiombea mikono yako sasa, inua mikono yako, hiyo mikono yako ipokee kibali. Kuanzia sasa ukishika fedha ikafanye kile ulichokusudia, ikakae na kutulia. Naombea hatua zako, kamata miguu yako, naombea hiyo miguu ipokee kibali. Pokea kibali kila utakapoenda ukakubalike, na kuombea kwa jina la Yesu. Mwili wako upokee kibali, fahamu zako zipokee kibali. Pokea ushauri utokao kwa Mungu. Mungu akuongoze, Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, Mungu akupe neema, Mungu akupake mafuta yake mapya. Katika jina la Yesu nimekuombea, amen. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba na wewe, na hakika maombi haya yamekuwa dawa na tiba kwako. Yarudie rudie. Maombi ya kibali ni maombi yenye nguvu. Omba tu maombi haya, wakati mwingine yaweke tu, hata kama unapitia nyakati ngumu za kiuchumi, za kimahusiano, za kiafya, weka tu maombi ya kibali. Utasikia Mungu anakupa ufunuo, anakupa maongozo. Utaona kuna picha inakuja kwako, utaona kuna nguvu na ujasiri unarejea, alafu utasikia amani ya kimungu. Hiyo amani itakuongoza kuweza kufikia mahali ambapo unatakiwa ufike. Usiogope. Mungu ana mpango mzuri na wewe. Maombi ni dawa, maombi yanafungua. Wakati mwingine tunahitaji kuomba ili tuweze kupokea. Usiogope, usirudi nyuma. Katika yote ambayo tunamwomba Mungu, Mungu atatenda. Ni jambo la muda tu, ni jambo la kumwamini Mungu. Umesikia kubarikiwa na kufunguliwa, yarudia rudia maombi haya. Lakini uko mtu ambaye anasema nasikia mguso wa ndani kujiunganisha au kujiambatanisha na sadaka yangu ya hiari kwa ajili ya maombi haya ya kibali, basi unaweza kuachilia sadaka yako ya hiari, pengine ni mbegu au pengine sadaka ya shukrani. Kuna mambo Mungu amekutendea ukasema nitamshukuru Mungu. Uko mtu mwingine unasema hapana, na zaka yangu na fungu langu la 10 sijatoa muda mrefu, nahitaji kuachilia kwenye madhabahu ya Maombi ni Dawa kwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Karibu kwa sadaka yako, kama ni zaka fungu la 10, kama ni sadaka yako ya mbegu au sadaka kusapoti huduma au sadaka kujiambatanisha kulingana na maombi ambayo amekugusa, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka au namba hiyo iliyoandikwa WhatsApp. Na WhatsApp namba hiyo iliyoandikwa WhatsApp, unaweza ukaandika jina lako na hitaji lako nikakuhudumia. YouTube channel andika Maombi ni Dawa na Maombi Tiba. TikTok Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.